Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda, mpenzi wake na MEJAKUNTA, japokuwa sasa hivi inaonekana hali sio shwari kwa upande wa MEJAKUNTA pamoja na Tunda, kwa sababu nimetoka kuletea habari moja hapa inasema kwamba Tunda bana na MEJAKUNTA huenda penzi lao likawa limeanza kuingia matatani, kwa sababu ujumbe ambao alioandika MEJAKUNTA ni kwamba sasa hivi yeye hayupo kwenye mahusiano, lakini tunafahamu yupo na huyu mwanadada. Sasa Tunda naye bana kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti video moja hapa kimuonyesha kama vile anaenjoy maisha, anafurahia kabisa, kwanza anafurahia kabisa na anawaambia jamani, sasa hivi mwili wa uzazi umeanza kupotea, mwili wa uzazi umeanza kupotea. Manake unajua kuna mtu kishajifungua, kuna watu ambao kishajifungua anakuwa na mwili fulani mkubwa, anakuwa na tumbo kubwa, anakuwa wanatofautiana, sio wote lakini ni baadhi ya wanawake. Kuna wengine anakuwa na tumbo kubwa, maumbile yake yanabadilika, vitu kama vile. Kuna wengine pia akijifungua anakuwa vile vile ana maintain mwili wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tunda yeye baada ya kujifungua aliongezeka mwili, tumbo likawa kubwa, vitu kama vile. Ndio maana kuna kipindi cha nyuma alionekana akiwa anafanya mazoezi ili aweze kuweka mwili wake sawa. Alifanya mazoezi sana na akawa anavaa mikanda kupunguza tumbo, vitu kama hivyo. Sasa hivi ameweza kuposti video hiyo na kuja kusema kwamba akaposti na kuandika ujumbe unasema kwamba sasa hivi mwili wa uzazi umeanza kusepa, tutaelewana taratibu tu jamani. Kwamba mwili wa uzazi umeanza kusepa, unapotea, tutaelewana taratibu tu jamani, tutaelewana taratibu. Maana yake anarudi kuwa Tunda yule ambaye tulikuwa tunamfahamu wote. Tunda ni mwanamke mrembo sana. Kwa hiyo kipindi kile, kipindi ambacho alikuwa hana mtoto, nadhani watu wengi wanamfahamu alivyokuwa. Alikuwa mrembo fulani hivi, kimdada fulani. Sasa naye mwenyewe anajijua kwamba nikisharudi mimi kwenye umbo langu, nikirudi kwenye mwili wangu, basi watu wataisoma namba. Wanani sasa hao? Atakayekuwa anaisoma namba na atakuwa ni WHOZU, kwa sababu ndio umezaa naye. Sisi ambao hatukufahamu ndugu yangu, hatukujui, sisi hatuna shida kabisa, na sisi tunaendelea tu kuenjoy, tunakula maisha kama kawaida, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwatazama nyie mastaa wetu. Kwa hiyo anawaambia kwamba mwili wa uzazi unapotea, mwili wa uzazi umeanza kusepa, sasa tutaelewana tu taratibu hapa mjini. Baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Mambo yamekuwa ni mengi mno, mambo yamekuwa ni mengi mno. Huyu hapa sema kwamba hana jipya sasa hivi, tuko na Chibaba pamoja na Chimama, hivyo vikalio vyake kama mkate usiokuwa na Blue Band apite zake kushoto. Hatuna muda naye sasa hivi, tupo na Chimama pamoja. Maanake watu wanakwambia wako busy na Wema Sepetu pamoja na WHOZU, kwa sababu ndo wanaoitana Chibaba pamoja mama, hawana muda tena na huyu Tunda. Wasikoma maskini wanaopata aibu hii ni wazazi wake wenye watoto. Tunaelewana, tuombee sana vizazi vyetu. Sasa hapo mtoto wake wa kike anamfunza nini? Mtoto anakuwa anamuona mama ni wa ajabu, mtoto ataweza kumkanya kweli? Hii dunia inaenda wapi jamani? Walimu wana kazi sana mashuleni kuanza kufundisha tena kama wazazi jamani. Kuweni na aibu, kuweni na aibu basi, sio vizuri. Unajiproud kukaa uchi jamani, kweli hii dunia inaenda wapi jamani? Maovu yanazidi. Huyo ameandika kwa uchungu sana, kwa sababu anakwambia alivyovaa Tunda, anayeumia pale ni mzazi wake, na kumbuke pia na mtoto wa kike ameenda kwa jina la Rola. Anamfundisha nini kukaa hivyo? Inakuwa sio vizuri, haipendezi. Kwa hiyo abadilike. Wasema wanaosoma comment tujuane kwa emoji za moto.
Wanasema sasa dada Tunda, ungepewa shepu kama la Mobeto, si ungetoa watu roho na ungekuwa unatembea uchi kabisa. Shepu lenyewe hauna, halafu unajing'ang'aniza kukaa uchi kiasi hicho, haipendezi kabisa na wala hauvutii sehemu yoyote. Wasema atajuta mwenye mtoto aliyezaa na wewe, lakini sisi hatuwezi kujuta kwa lolote kabisa. Kenge mkubwa. Hapana jamani, sijamtukana mimi, aliandika japokuwa anasema kwamba tusi alitumwi, aliandika ndo katukana, anamuita kenge mkubwa. Sawa. Wasema viwowo vyenyewe vidogo kama kijiko cha kunyweshea dawa mtoto, halafu unajifanya tu ni mrembo. Wapi chefu? Haya bana, chefu. Huyu anasema kwamba si akili hana, zinazoumia ni sehemu yako za asili, ni sehemu zako za asili tu. Wewe jimwambafai kwamba wewe ni mzuri, lakini zinazoteseka ni sehemu zako za asili. Sisi tupo tu watazamaji, yetu macho ikifika yatakushinda, yakikufika yatakushinda. Huyu mwingine anasema kwamba ana vinanili vidogo kama vya mbuzi, mbuzi wa Kihindi. Mwambieni ajifunike uchafu huo jamani, kero. Ananikela mimi kukaa uchi hivyo, yaani ananiboa sana sana. Huyu anasema kwamba ni ujinga mtupu jamani, hana hata akili, hana hata aibu. Stress za kuachwa zinamuumiza. Haya bana, endelea bana, tuone mtafikia wapi. Wasanii bana, shida mtupu. Wasema kudanga kama kawa, hivyo biashara matangazo, sio? Haya bana, kwamba umesema tutakukoma kwa kipi haswa, au ni kudanga? Maana amesema kwamba mwili wa uzazi umeanza kupotea, unarudi mwili wake wenyewe, ndio tutaanza kuelewana taratibu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba labda tutakuelewa kwenye kudanga, kwa sababu ndo mishe zako ambazo unazifanya hasa. Wasema kwamba ushazaa, tulia, akutake nani tena? WHOZU anaenjoy na Wema Sepetu, kakuzalisha kakuacha, karudi kwa mwanamke ambaye hajazaa akapambane naye. Wewe umeshazalishwa, tulia kabisa. Hizo shobo za nini zote, tulia. Wasema apeleke usengelema wake huko, sisi hatuna shida naye kabisa. Mpuzi huyu ni mjinga tu, hajielewi. Nasema hebu tuache na chimama wetu sisi na chibaba. Wewe pambana na hali yako, hatuna shida na wewe kabisa. Zinazoumia ni sehemu zako za asili dada. Haina shida kabisa. Wasema hana jipya huyu, ameshaishiwa. Hana jipya tena, ameshaishiwa. Kwamba hana jipya hapa mjini, umeshaishiwa. Namna gani hiyo? Sisi hatuna shida na wewe. Hatuna shida na wewe kabisa. Unasema kwamba nakupenda sana jamani. Tunda, unajikubali jinsi ulivyo, hata wakikusema vipi, wewe ni yule yule, wewe hubadiliki. I appreciate you. Nakupenda sana jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Mimi ni Kelly, usisahau kulike na comment.